Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndani ya nyumba yetu hapa baada ya hukumu ile, mkapambana kuzungumza na Watanzania wenzetu wakati sisi tuko ndani. Lakini kabla sijaanza kuzungumza, lazima nitambue uwepo wa wazazi wangu wawili hapa. Kuna baba na mama, naomba msimame. Naomba msogee hapa. Huyu hapa ni baba yangu, ni kitaaluma. Unajua tuna maprofesa wengi sana Tanzania, eh? Alafu kuna maprofesa wengi na madaktari wamethibitisha kwamba ni wajinga wajinga sana, waliopata dhamana, wale wa majalalani. Babangu ni anaitwa James Mdee, James Salehe Mdee, lakini yeye ni profesa. Kwa amesoma hadi mpaka amemaliza, sio? Na bibi hapa, huyu mnamfahamu sana, maana nakuaga naye kwenye mitikasi mingi. Huyu ni Teresia, sogea huku kidogo. Ni Bi Teresia Kisenga Ngoi. Sasa hawa watu wawili hawa ndio wamezaa sauti ya zege. Na kama mnavyoona, baba yangu mimi ni profesa, si ndio? Kwa lugha nyingine, pamoja na kwamba nimekulia kwenye batabata, lakini harakati kimpango mzima. Naomba mkae. Waheshimiwa viongozi, sitazungumza sana kwa sababu walionitangulia wamezungumza sana. Sababu kuna presi kubwa ya kikonki tunaitarajia hapo baadaye, mwamba mwenyewe tukifanikiwa kumtoa na timu ile nyingine. Kama walivyonitangulia wenzangu, niwashukuru sana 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 Watanzania. Wengi wenu kama sio wote mlikuwepo Kisutu siku mbili zilizopita, na mlikuwepo ndani ya mahakama kama hamkupata bahati mbaya ya kufukuzwa na polisi kwa wale waliokuwa wamezidi kule nje. Wote mlishuhudia hukumu yetu kwa namna moja ama nyingine, kuanzia inasomwa mpaka nukta ya mwisho, kwa makosa yote 13 yaliyo ama tulioshtakiwa. Kwa mtu yeyote aliyehudhuria mahakamani, uwe umesoma sheria uwe hujasoma sheria, utajua kwamba ile hukumu sio hukumu iliyotokana na upande wa wanaotushtaki kuthibitisha kwamba tumefanya makosa, ila ni hukumu iliyoandikwa na dola ikawasilishwa mahakamani ili watu wanaoonekana wanapambana na ukandamizaji wa dola wakaozee mahakamani. Hiyo ndio ilikuwa lengo. Mliokuwepo mnajua na watu wazima mnajua kihistoria ya makosa ambayo yana adhabu haijawahi kutokea kabla hatujawa nchi huru na baada ya kuwa nchi huru, vijikosa ambavyo havijathibitishwa kutozwa milioni 10 10 kila kosa. Haijawahi kutokea. Na tukaambiwa kabisa, ukikosa 10 ya kwanza miezi 5 jela, 10 ya pili miezi 5 jela, 10 ya tatu miezi 5 jela na mtondogo. Lengo lilikuwa ni moja tu, kutufunga, kwa sababu makamanda mnajua sisi wapiganaji wenu sio mafisadi, na aliyekuwa tajiri wetu, mwenyekiti wetu, wamemfilisi mali zake zote. Kwa walikuwa wanajua kwamba mimi Halima Mdee, ukienda kwenye akaunti yangu ya CRDB ukikuta milioni 1 manake ni hey, afadhali. Walikuwa wanajua kwa sababu wanajua akaunti zetu zote.
Wanajua ukienda kwa Esther vile vile, ukienda kwa Matiko vile vile, ukienda kwa kina Msigwa, kwa kina Salum Mwalimu, kina Heche, kina Mnyika na wengine wote. Na wanajua wamefunga akaunti zote zote za mwenyekiti wetu wa taifa, wanajua. Mpaka M-Pesa wamefunga, wanajua. Kwa ile adhabu iliyokuwa ikifanyika pale haikuwa bahati mbaya. Walijua hatuna hata mia, wanajua. Kwa akajua kifungo cha chini kitakuwa miezi 6, kifungo cha juu kilichomhusu mwenyekiti kingefika miaka 3.5. Walikuwa wanajua. Sababu wanajua hatuna hela. Na kweli hatuna hela, na wanajua. Lakini Watanzania nyie hamjui. Hamjui mlivyotusitiri, hamjui. Mimi ni kamanda, lakini napata hisia. Nilikuwa najua tulivyonyong'onyezwa, watu walivyo na hali mbaya, labda watakuwa wamekata tamaa, wametuchangia. Tunashukuru na pesa zinaingia. Ninalia sio kwa sababu ya hofu. Mimi huko gerezani wanajua mziki wetu. Tumekaa siku hizi 2-3 tumekifumua pale kimtindo. Wanajua tutaki kuzungumza yanayotokea ndani. Lakini ninafarijika jinsi ambavyo kile tunachokisema siku zote, nguvu ya umma, serikali imepata majibu kwa vitendo. Magufuli, ninajua utaangalia hii clip. Magufuli, wewe umepata majibu kwa vitendo. Leo magereza, viongozi wetu hawa, katibu mkuu amekuja kufuata watu wake baada ya michango ya Tanzania. Leo hatunafika, wanaambiwa magari mengine ishieni kule barabarani. Amekuja katibu mkuu wa chama anakaimu, sababu wengine wako ndani. Huyu ndo katibu mkuu, kaja peke yake pale ndani kama yatima na mwanasheria. Wakati tunaambiwa jana kina Bashiru walivyokuja wakafanya press ndani ya magereza, wanamuondoa yule kada yao, yule kibaka waliyemchukua juzi. Hatuwezi kuendelea hivi. Kwa mimi, Watanzania wenzangu, tunaomba sana ile kazi kubwa ambayo mmeianza tuimalize, ili ujumbe wetu ufike vizuri. Kama mmeweza kuchanga 230 mpaka jana, tunaamini leo 100 100, 200 200, 500 500, buku 5 5 zitaonyesha sauti ambayo mmeminywa kwa miaka 4. Tulikuwa tunajadiliana na wenzangu hapa, nikasema kama Magufuli na wenzie, namtaja kwa sababu mimi simuogopi, ni binadamu tu kama mimi, naye kazaliwa na baba na mama kama mimi. Kama alizuia Watanzania wasiandamane kudai haki yao iliyominywa, leo wameandamana kwa michango. Kama mna akili timamu, maana naambiwa jana wala kijani walichukua milioni 30, sio walichukua hazina pale, wameenda wamechukua hazina wakazipeleka mahakamani. Uhuni tu, risiti hatujaona hata tujui pesa zimetokea wapi. Magufuli, huu ndio ujumbe unaokuambia tunaposema tunataka tume huru, tunauma nyuma yetu. Heshimu, heshimu, heshimu. Yamezungumzwa hapa kuhusiana na watu wa middle class, sijui wale katikati wanaojifanya watu wa bata wahusiki hao. Sisi tulikuwa magereza. Ni hivi, kuna wale ambao walikuwa ni ma middle class kama nyie, waliokuwa wanaona hawashikiki kama nyie. Hichi kitu kinachoitwa uhujumu uchumi, utakatishaji pesa, hichi kitu hichi Kimewachukua wenzenu huko, hawana watu wa kuwatetea, wamejaa. Sasa hatuwalazimishi kuchanga, sababu sisi tunauma watachanga, lakini tunasema hii vita ya kuifanya Tanzania irudi kwenye ramani, kuifanya Tanzania irudi kwenye heshima, kuifanya Tanzania irudi kwenye utu, kuifanya Tanzania tuachane na mambo ya kuuana ambayo hatujazoea, mambo ya kuibiana. Nani asiyejua sasa hivi mtu ana hela zake benki, kama ni mabilioni anafutwa tu kihuni tu. Tuache uoga, tuunganishe nguvu. Niliwahi kusema, narudia, hii Tanzania mwenye kuweza kuirejesha kwenye heshima ni sisi wa Tanzania wenyewe. Niombe tena ndugu zangu, mmefanya kazi kubwa, tunakaribia kufika fainali. Twende tena mdogo mdogo tumalizie. Mungu akitujalia, kesho Mwamba na wenzake wakitoka, tutakuwa tumetuma ujumbe mkubwa sana kwa watesi wetu. Tutakuwa tumetuma ujumbe mkubwa sana kwa watesi wetu. No hate, no fear. No hate, no fear, no fear, no hate. People, people, wanawake, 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 hatuogopi mabomu na Ikulu tutaenda. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.